Mke wangu, jua mimi sipati usingizi kabisa. Sipati usingizi kabisa. Hivi unaelewa tatizo la mama? Maana kila siku, kila kukicha, nimejaribu kila leo, akiumwa hiki, anaumwa kile, akitoka hiki kinakuja kile, mara hospitali amepimwa malaria, UTI, amekuja hospitali. Kila tukijaribu kuangalia nini shida inayomsumbua, sioni chochote.
Kwani mume wangu, mara ngapi mimi hapa nimeshakwambia mimi naamini katika ndoto. Mara ngapi nimeota mimi mume wangu kwamba mama yako mchawi jamani. Kwa hiyo nataka niseme nini? Mama yako mchawi kaenda huko karuka kwa nyumba za watu kanaanza yamemfika. Kawa chizi.
Zulfa, mwanamke ni upande wa pili wa mwanaume. Nia ya wewe kukuamsha ni kwamba tujadiliane namna gani ya kuweza kumtumisha mama. Toka nazaliwa mpaka nanifahamu mimi, sijawahi sikia mama akasingiziwa kesi ya kuanga, kesi ya kuua, kesi ya kuiba, wala kesi ya kufumaniwa vitabia tabia vya ajabu. Napata gumzo unavyoniambia kwamba mama yangu ni mchawi. Naomba nisaidie, maana wewe na Bahati ndio wenye shida kubwa ya kujua mama yangu anaumwa nini, kwa sababu nyinyi ndio mnaoshinda naye. Yawezekana tatizo au chanzo mnakijua. Mke wangu, mamangu sio mchawi.
Unataka kumaanisha nini?
Ina maana kwamba nisaidie uwenyeji wa kushinda na mama, maana mimi nashinda kazini, wewe ndio unashinda naye. Ni nini kinachomsumbua mamangu mzazi?
Mimi kiukweli hapa sina cha kukusaidia zaidi ya kukwambia tu mama yako hana tiba yoyote zaidi ya tiba yake aache uchawi. Hata ukilala mtoto mchawi.
Ile ndo hali halisi ya mama. Dogo, tunafanyaje?
Hivi bro, hivi toka mama ameanza kuumwa na muda gani? Unashindwa hata kunipigia simu kuniambia kwamba mama yangu anaumwa? Hafu leo unaona amefikia kwenye hali ile, unakuja unanifuata unaambia mama anaumwa. Hivi kweli? Hivyo ndo ndugu tunavyoishi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Taarifa za mama kuingia mjini hukuzipata? Ulikosa kuachia muda wako hata siku moja wa kuja kumuona mama yako mzazi aliyekuzaa miezi 9 tumboni. Unafanya tu kazi zako za ajabu ajabu, na kwanza na wasiwasi na kazi zako.
Okay, fine. Licha ya yote, wewe na usomi wako na pesa zako, umefanya jitihada gani za kuhakikisha mama anakuwa sawa?
Hapo kwenye elimu na pesa toa. Kwenye elimu na pesa toa. Tuje kwenye kujitihada. Hapo kwenye elimu na pesa toa. Kwenye elimu na pesa toa. Tuje kwenye jitihada. Muulize shemeji yako. Hakuna dozi ya aina yoyote ambayo sijawahi kuifanya kwa mama yangu mzazi. Lakini kwa sababu leo umeamua kuachia kazi yako na unani mambo yako, haya tunafanyaje?
Mimi hapo nilikuwa nashauri kitu kimoja. Tutafute tu mtaalamu, tumpeleke mama akapate matibabu huko. Basi.
Kwani shemeji, wewe unaangania angania kwenda kwa waganga, eh? Mimi nilichokuwa nakiona hapa, suluhisho la kumtibia mama, tuite mashehe au wachungaji.
Sasa hao mashehe na waganga wote wameumbwa sawa na Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa na shauri tuanzie kwa mtaalamu kwanza.
Maana ng'ang'ania kwenda kwa waganga. Au ndio umemloga mama yako?
Wewe. Hivi kuna mtaalamu anayemzidi Mungu? Msikize shemeji yako. Ana maana kubwa sana.
Mimi sijakataa kwamba sijawala sijasema kwamba Mwenyezi Mungu atusaidii, anatusaidia.
Ndio ungesema sasa tumtafute shehe, tumtafute mchungaji. Wewe mwanga, wewe mchawi.
Yaani mnadiriki kuniita mimi leo mchawi? Yaani mimi nimloge mama yangu mimi?
Inawezekana.
Maana mimi nakwambia tuende kwa Mungu, unasema tuende kwa shetani. Sasa huyo mtaalamu kaumbwa na nani? Kaumbwa na Mungu.
Wewe ndo chanzo.
Yaani mimi ndo sababu tena. Sasa tumeitana hapa ili tufanye nini? Bro, mbona unaondoka sasa kabla hatujapata suluhisho? Ah. Yaani tumeitana tujadili hapa namna ya kumsaidia mama. Ona sasa mume wako anaondoka sasa. Ndio nini sasa?
Wewe hapo ndo chanzo. Yaani wewe ndo kila kitu cha matatizo humu ndani. Hapo ndo utakuwa mwanga mwenyewe.
Umeamkaje mamangu? Natumaini uko salama mama. Natumaini uko mzima mamangu. Lakini muda sio mrefu mama, tunaenda kupata utatuzi wa tatizo lako mamangu. Vumilia bado kidogo tu. Mimi nakuahidi mimi mtoto wako nitapambana kwa ajili yako. Najua kaka na pesa zake na usomi wake ameshindwa kutafutia suluhisho mwenyewe. Kale unateseka hivi mamangu. Kikweli mtu ambaye una uchungu unaweza kumwacha kweli mama yako anateseka kwa kiasi hichi na una mali? Samahani basi. Hivi mnaishije humu ndani?
Samahani kaka, mimi humu ndani mfanyakazi, siwezi kuzungumzia maisha ya humu ndani, ila kwa kuwa tayari umeshafika utajionea.
Okay, sawa.
Imekuwaje mpaka mama mkwe kawa chizi?
Lakini bosi, mimi hakuna ninachokielewa na sijui ni shida gani imempata mama, ila ninachokumbuka asubuhi aliamka akiwa na hali hiyo.
Na kwa nini amkie chumbani kwako? Wewe hana kwake? Ilikuwaje mpaka akaja kulala kwako?
Yeye ana chumba?
Alitaka yeye mwenyewe kuja kulala kwangu. Na nimwambia nenda kalale kwako, lakini alikataa. Na mimi nilichukua yule ni kama mzazi wangu, siwezi kumfukuza.
Mzazi wako ndio kaona mloge sasa. Kwa sababu kaja kulala kwangu na kaangania, nimtupia na uchawi, akiamka awe chizi, shauri yake. Ndio?
Hapana bosi wangu.
Yaani mtoto mdogo uchawi tu. Mbona ufanani na uchawi wenyewe? Yaani uchawi hata ukufanani. Kakupa nani? Marehemu bibi yako? Atakushinda. Hili litakukosti.
Na litakukosti kweli. Ina maana umeamua kumvuruga vuruga akili mamangu mzazi, si ndio maana? Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Nakushukuru sana kwa kuliona hili. Bahati, nataka kujua umemfanya nini mama yangu?
Sijamfanya kitu chochote bosi.
Nataka kujua umemfanya nini mama yangu?
Hivi mume wangu, ulishaona mwizi anakubali kama yeye ni mwizi? Lakini haya yote umeyataka wewe mume wangu. Nilishakwambia huyu hatufai humu ndani, ndio unajionea hayo. Niangalie, ndio nishaongea hivyo.
Mdogo wangu, haina haja ya kulia. Machozi hayana thamani yoyote. Maana machozi si chochote. Kinachotakiwa tufikiri namna gani tu ya kumponyesha mama yetu, kwa sababu hayo machozi unayolia mimi niliyatoka zamani, na ndio maana nikaona haswa nikulete wewe tulie pamoja, kwa sababu kifo cha wengi ni harusi. Haya machozi unayolia wewe, huko misibani watu wanalia, wanalia mpaka wengine wanazimia. Huko misibani watu wanalia mpaka wengine wanazimia, lakini mtu lazima azikwe. Kwa cha msingi, hebu jaribu kufikiria namna gani ya kumsaidia mama, sio kulia tu. Wewe ni mwanaume, jikaze kama ninavyojikaza mimi.
Bro, naumia. Yule ni mama yetu bro. Wewe inaonyesha uumii. Mama amekuwa hapa kwako kwa muda gani? Na umefanya nini ili kumtibu?
Mimi niliumia toka enzi hizo, na ndio maana nikasema ngoja nikulete mdogo wangu tuumie kwa pamoja. Haya machozi hayana thamani yoyote. Kinachotakiwa tufikirie namna gani ya kumrudisha mama kwenye hali yake. Full stop. Tumtafute shehe, fanye jambo letu. Sawa?
Hii sio kawaida bro. Yaani wewe hili jambo unalichukulia ni kirahisi sana, yani kiwepesi sana bro. Kwa nini? Mimi msimamo wangu bado uko pale pale bro. Tutafute mtaalamu kwa ajili ya kumtibu mama. Tumpeleke mama kwa mtaalamu. Na kama wewe ukishindwa, basi mimi nitafanya njia yoyote mamangu apone.
Habari zenu?
Hapana. Karibu.
Asante mke wangu. Dogo vipi? Wewe jifundishe kuongea na kakako. Mbwa wewe. Bahati. Unajua jana mimi sijamalizana na wewe. Naomba nikukute hapa. Sawa? Wewe kama nilivyokuambia jana hatujamalizana Bahati. Ninatamani kujua mama yangu chumbani kwako amefuata nini? Halafu tatizo la mama yangu limeanzia kwako. Embu ashumu ingekuwa ni wewe, ili jambo ni lako wewe, ungefikiriaje? Kwa sababu mama yetu mzazi, haya mambo yameanzia chumbani kwako. Ujue unaweza kusema kwamba tunakuchukia, tunakudiscuss, yani tunakudiscuss kila muda, lakini yani wewe hapo kuna ukaribu wa tukio na tukio. Hebu tusaidie kama kutakuwa labda na mazindiko zindiko ya kijini kwenu, labda unaweza kushangaa bibi yako babu yako anakulazimisha kufanya kitu afu ukitaki. Hebu tusaidie tupate mwanzo, kwa sababu hakuna naye kuchukia. Mama yetu anaumia. Sawa mdogo wangu, hebu tusaidie kuhusu hili.
Samahani bosi, ungekuwa kuna kitu ninachokifahamu basi mimi ningewaambia, lakini hakuna ninachokijua juu ya mama. Mimi mwenyewe nashangaa kwa hiki kilichotokea.
Bahati, yaani labda kama kuna jambo lolote ama kitu chochote unakifahamu, maana hii shida imeanzia kwako, chumbani kwako. Yaani labda kama kuna kitu chochote tu tuambie, hapa tunaongea au vipi bro? Ya, hapa tunaongea Bahati. Labda kwa hiyo kama una jambo lolote labda unalijua ambalo linaweza likawa limesababisha mama kuwa katika ile hali, naomba Bahati utuambie ili tujue tunaanzia wapi. Sisi tunaumia Bahati.
Yaani nia yetu ni kupata mwanzo wa tatizo, hata kama ni kwako, basi tupate mwanzo wa kujua tuanzie wapi na tuishie wapi. Sawa Bahati? Ila endapo ukigundulika unahusika, uhai wako utauacha. Sawa? Mke wangu,
Ndio.
imefika hatua ya kufanya maamuzi. Naanza kuona mawazo yako yana maana kubwa sana.
Ndio naanza kuamini sasa maneno yangu. Nakuwa naona mimi namuongopea mama.
Mume wangu. Ona.